Katika mwendelezo wa kampeni ya Sitanyamaza Nitasema, ukatili unaua ndoto za mtoto, unaosimamiwa na shirika la Raising Up Friendship Foundation, ambapo lina lengo la kutoa elimu kwa watoto kuhusu masuala ya ukatili na wakatili. Kampeni hiyo inahusisha utoaji wa elimu pamoja na kujenga masanduku ambayo ni sehemu salama ya watoto kutoa taarifa dhidi ya ukatili na wakatili katika maeneo yanayowazunguka akiwa shuleni pamoja na nje ya shule. Kampeni hii kwa sasa inaendeshwa katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, katika kata ya Marumbu, ikihusisha shule mbili ikiwa ni Mfuru Primary pamoja na Mfuru Sekondari.
Nani hataki kuwa na furaha? Kila mtu anataka kuwa na furaha, si ndio? Lakini ukiwa unafanyiwa ukatili, moja kwa moja hauwezi kuwa na furaha, hauwezi kusoma vizuri, si ndio? Ukiwa unafanyiwa ukatili hauwezi kusoma vizuri, kwa hiyo utafeli mtihani. Ukifeli mtihani umefeli maisha, umefeli kukosa furaha utotoni, umefeli maisha, umefeli mtihani, yani umefeli masomo. Lakini ukifanyiwa ukatili utaathirika kiafya, kama sio afya ya akili, afya ya mwili, moyo wako utaumia. Kwa nini usitoe taarifa ili tuweze kukusaidia? Na tulioko hapa tuna nafasi ya kuweza kukusaidia. Tuna vibali, tunaweza kukusaidia, kumsaidia mtoto mwenzako ambaye anafanyiwa ukatili ili aweze kutoka kwenye hivyo vitendo vya ukatili, awe salama, atimize ndoto zake, afurahie na utoto wake.
RUFFO imefanikiwa kujenga sanduku lake la kwanza katika shule ya sekondari ya Mfuru, ambapo watoto watatoa taarifa za ukatili na wakatili kwenye boksi hilo. Sanduku hilo litakuwa likifunguliwa na shirika la Raising Up Friendship Foundation RUFFO kwa kushirikiana na uongozi wa shule, afisa ustawi jamii pamoja na polisi Gender Desk. Wakati wa uzinduzi wa sanduku hilo, mkurugenzi wa shirika la Raising Up Friendship Foundation RUFFO, Hilda Ngaja, alipata nafasi ya kuongea na wanafunzi, akiendelea kutoa elimu na kuwasihi wanafunzi wazidi kuvunja ukimya na kuripoti masuala ya ukatili. Pia alitoa mwongozo wa namna wanafunzi wanavyoweza kuripoti katika sanduku hilo.
Watoto wangu, ukatili sio kitu cha kukifumbia macho. Sawa? Sio kitu cha kufanya nini? Ukifumbia macho, kwa sababu katili akianza kukugusa leo hapa hivi, akiona umekaa kimya, kesho anaongeza spidi, anaongeza spidi mpaka hakikishe kwamba amekuharibia maisha yako kabisa, kama utakaa kimya na kusapoti kile ambacho anakufanyia. Siri moja kubwa tu ni kutoa taarifa. Inatisha na nakubaliana, inatisha. Kuna wakati mwingine inatia aibu. Hivi kweli mimi niseme nilibakwa kweli? So unajua, unaona inapotia aibu. Lakini kuna watu ambao unawaamini, unaona kabisa hawa watanitunza, watatunza utu wangu, watanisaidia nisiendelee kubakwa, watanisaidia niweze kutimiza ndoto zangu, watanisaidia nipone. Nenda katoe pale taarifa.
Zoezi hilo lilisimamiwa na makamu mkuu wa shule, walimu pamoja na wanafunzi wenyewe, huku wakifurahika na ujio wa sanduku hilo katika shule yao.
Kwa mimi nitakapofanyiwa, naweza mimi nikafanyiwa ukatili au kwa mwenzangu atakayefanyiwa ukatili, basi nitakuja kutoa maoni yangu kwa kutumbukiza kwenye boksi. Nipende kuwashukuru RUFFO kwa kutuletea boksi ambalo litatusaidia kuripoti ukatili.
Kwa sitanyamaza nitasema ukatili unaua ndoto za mtoto, na kuletewa ile boksi inaweza ikaturahisishia mambo mengi ambayo sisi tujawahi kuyajua na ambayo hatuyajui kwenye haki zetu. Tutatoa maoni mbalimbali kupitia ile boksi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanatokea hatujui haki, wajibu wa mtoto jinsi ya kupewa hiyo haki inayostahili, kwa sababu tumekuwa nyuma sana.
Mlivyotuletea lo box kwanza tunashukuru. Katika jamii inayotuzunguka hii ambayo kuna aina mbalimbali za ukatili kama kimfano vile ubakaji, ulawiti na ukabaji na kadhalika. Kwa hiyo mlituletea lo box, pia sisi tutashukuru pia kupeleka taarifa mbalimbali na maoni mbalimbali katika lile box ili yafanyiwe kazi.
Sitanyamaza nitasema.
Ukatili unaua ndoto za